Hapa na Biblia na hapa na masaafu. Hivi vyote ni vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Kwenye tatizo la mmomonyoko wa maadili, kinachonisikitisha, vita hii ameachiwa Gwajima peke yake. Lakini vita hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inahusu wizara zaidi ya 8. Wizara ya Sheria na Katiba, kwa maana kwamba ya sheria zetu. Zipo kesi nyingi zimewahi kutokea hapa. Hawa watu wanaofanya matendo kama haya wakipelekwa mahakamani wanashinda kesi zile, na wakili anasimama kwa kujimwambafai kabisa, eti hoja iliyokuwepo ni kwamba mtu ameingiliwa kinyume cha maumbile, na kuingiliwa kinyume cha maumbile haieleweki ni nini. Imefika wakati sheria zetu ziwe wazi. Ukisoma Biblia Takatifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nukuu, unaanza na Walawi 20 mstari wa 13. Walawi inasema mtu alalaye na mume kama vile amelala na mwanamke, wote wanafanya machukizo na wanafaa kuuawa. Hakika. Ukienda kwa Wakorinto wa kwanza inasema watu wa kunyang'anya mali zao, naam hata na ndugu zenu, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatalisi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, washerati na wala wazinzi wala wafilaji. Ninyi kwenye sheria mnashindwa kuandika kuwa mtu sio kuingiliwa kinyume na maumbile. Sheria zinakinzana na mawakili. Hapa ndipo wanapopata loophole. Andikeni kabisa, huyu anayekwenda kufirwa kama Biblia inavyosema. Mimi sikuandika Biblia, hili ni neno la Mungu. Nyie sheria mnaficha ficha mambo nini? Ukienda kanisani kule, wachungaji wetu na mapadi na umeme wanakuambia tutunze maadili, tuwe unyenyekevu. Maadili yapi? Nyookeni mtuambie. Na ninawapongeza viongozi wa dini, mnafanya kazi kubwa sana ya kuikosoa serikali sana kazi, nguvu, na mnatumia nguvu kubwa mno ya kuikosoa serikali. Nguvu hiyo hiyo mnayotumia, tumieni kukosoa mmomonyoko wa maadili. Msifanye mambo kwa mafumbo mafumbo. Ukienda kwenye Qurani tukufu Surat Hud mstari wa 78 mpaka wa 83, Mwenyezi Mungu katika Qurani aliwapa adhabu kubwa sana Kalmalut kwa kupigwa jiwe kichwani, ambapo kila mtu mmoja aliandikiwa jiwe lake, na baadaye Allah alimwamrisha Jibrili kuipindua ardhi upside down, kwa kusiwepo kabisa hata alama yao baadaye. Mwenyezi Mungu alichukia hiki kitendo, akafikia pahala akaipindua dunia ili pasiwepo na kizazi kingine kinachofanana na Luti. Na mimi leo nawaonya Watanzania, msiponiunga mkono, Mwenyezi Mungu wa mbinguni ananisikia.